Decided we talk, we don't argue with you, we agree. Lakini ile agenda nimeona imewekwa pale kwa mazungumzo, rais, we don't agree with it. Ati agenda number one is to audit the 2022 general election. How? Those people have no capacity. There is no constitutional provision for anybody to audit a general election. That audit was done by the Supreme Court and a decision was made, and you are declared validly elected and sworn in as the President of the Republic of Kenya. Sasa hii watu wakutane, ati waongee ati uchaguzi ilienda namna gani? That, Your Excellency, we don't agree with, and we would like to ask that agenda to be dropped from those talks because there is no constitutional provision. The matter was concluded. The Supreme Court pronounced itself. On the 13th of September, you are sworn in as the President of the Republic of Kenya. You are doing a good job. Hakuna mtu nalalamika. Sasa ati kuenda tuanze kuongea mambo ya uchaguzi. Nyinyi mnataka tuongee mambo ya uchaguzi? Na unajua hii watu, Your Excellency, sometime sisi ndio tumewaharibu. Juzi tumekuwa na kongamano pale. Mimi niko pale, rais ameniambia nikaribishe marais wote wa Kenya na niwapeleke kwake. Mimi niko pale. Nimekaribisha marais, napelekea rais, nakaribisha, napeleka, nakaribisha, nakipeleka. Sasa ile mzee sijui alipitia wapi. Sasa nikiwa nimekaa pale nauliza hii ni rais ya wapi? Kufunguliwa ni ile mzee ya maandamano. Bas, mimi unajua ni muungwana, nikamkaribisha, namwambia okay, karibu kwa mkutano. Sasa yeye ati anaenda kwenda pahali marais wanakaa, ati akae. Yeye ni rais ya nchi gani? Hakuna mtu amemchagua. So we are also encouraging bad habits. Your Excellency, we cannot allow an agenda to discuss and to audit the general election. Sisi tulikuchagua na wewe ulishinda. And if anybody has a doubt, it is not these people. Hiyo maneno tulimaliza. So tunauliza that agenda should be dropped from the talks. Singine waendelee nayo, IEBC waendelee. Kiti ya cabinet secretary, prime cabinet secretary waendelee. Hii agenda zingine zote waendelee. Lakini wakiendelea rais, mimi na wewe tuendelee kwa kazi ya maendeleo na hao waendelee kuongea. Ile watasikizana watatuambia. Kama nyinyi mnataka waongee mambo ya 2022, hao watu if they want a discussion about elections, the discussion is 2027. We can have that discussion. And it's a good discussion. Debe iko pale na wewe iko pale, inaishia hapo. Discussion ya uchaguzi ni kwa debe. Na ni watu wawili, wewe na karatasi na debe. Kati watu waitu. Maundu ni maigana. Maundu ni maigana. Maundu ni maigana. Mnakubaliana rais mambo ni matatu? Eh? Mambo ni matatu. Na iko namna hiyo. Na rais ukanyangia hapo. Na wewe ni wetu. Wewe usijali, wewe kanyangia hapo. Sukuma, enda huko UN. Hii Kiingereza uliyokuwa nayo siku ile ongeza hata ingine ukiwa kwa wazungu. Si alipromosha Kiingereza vizuri? Rais, you dignified this country.